Hapa kazi tu ndio falsafa ya uongozi wa awamu ya tano iliyoasisiwa na kusimamiwa vyema na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Falsafa hii imeambukizwa kwa watu wa kada tofauti tofauti, wakiwemo akina mama na vijana. Kundi hili la akina mama kutoka Chama cha Mapinduzi CCM limetumia fursa ya ilani yao ya chama kujikusanya ili kupata mafunzo na hatimaye kunufaika na asilimia 60 zitokazo TARURA na wakala wa barabara TANROAD kwa makundi ya akina mama na vijana katika kazi hizi. Na hawa ni baadhi ya akina mama kutoka baadhi ya mikoa nchini wanaotumia teknolojia ya nguvu kazi kufanya kazi hizi za ujenzi wa barabara katika eneo la Inyala, wilaya ya Mbeya, mkoani Mbeya.
Naitwa Mary Obadia Mbwilo, mjumbe wa Baraza Kuu Wanawake Taifa, nayewakilisha mkoa wa Mbeya. Baada ya kufuatilia ilani yetu ya uchaguzi, niligundua kwamba kuna kazi zinazotokana na TANROAD na TARURA ambazo zitawawezesha wakina mama kupata ajira na vijana. 30% TANROAD, 30% TARURA. Nikachukua kutokana na nafasi yangu, ikabidi nifuatilie kwa maafisa TARURA mkoa, TARURA mkoa nani TANROAD na TARURA mkoa Mbeya, wakanipa masharti kwamba ni lazima tunatoa hizo nafasi kwa ajili ya makundi maalumu ambayo ni vijana na akina mama. Baada ya hapo ilibidi niende nikakutane na wilaya zetu zilizoko katika mkoa wa Mbeya. Baada ya kutoa hayo mawazo ambayo ni ilani yetu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka hiyo 30% TARURA na 30% TANROAD ili vijana na kina mama waweze kupata ajira. Ni kama ajira. Kwa kweli
Okay, labda kazi hii wanaifanya hapa, wanafanya kwa kujitolea au wako katika mafunzo au wanalipwa?
kwa muda huu tuko kwenye mafunzo. Baada ya hapa tukimaliza tutafuzu, tutapewa vyeti. Baada ya kupewa vyeti tutaambatanisha na maombi yetu kupeleka TARURA na TANROAD, na imani kwa ushirikiano wao wakina mama watapata ajira.
Naitwa Nancy Mutalemwa, ni mjumbe wa Baraza
Changamoto yake ni nini?
Changamoto kama changamoto ni ndogo za kawaida, kwa sababu hapa tunatumia mitambo ile yenye unafuu pamoja na hivi vitu vya kawaida kama unavyoona mashereshi haya,
Kuu la UWT la Taifa ninayewakilisha wanawake wa mkoa wa Pwani. Niko hapa mkoa wa Mbeya, nimekuja kwenye mafunzo ya labor base ya kutengeneza barabara kwa kutumia teknolojia ya nguvu kazi.
majembe, kwanja kwa ajili ya kutengeneza barabara.
Na tumekuja, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kwa kutupa
Labda nini ambacho unaweza ukawaambia sasa wengine, kwa sababu inaonekana kuna changamoto ya watu kuipenda hii fani ya miundombinu ya umeme, lakini kwa mfumo huu ambao umeletwa na hichi chuo ni kwamba kuna fursa kwa hata ambaye hajasoma kabisa, lakini anaweza akawa mmoja wa watu ambao wanawajibika moja kwa moja.
fursa sisi wanawake na makundi maalum hasa wanawake na vijana, na kwa kutumia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema asilimia 30 ya manunuzi yote ya serikali lazima wapewe makundi maalum. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wa wanawake wenzangu wa mkoa wa Pwani, nimeiona hiyo ni fursa, nimeona nije hapa nijifunze zaidi ili niweze kuwapelekea
Sasa unawashawishi nini wakina mama wengine na vijana kujiunga katika mfumo huu?
Asante ndugu mtangazaji.
wenzangu ujuzi zaidi. Kwa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais kwa kuona kwamba wanawake pia tunaweza tukafanya kazi kama hizi.
Awamu hii ya kwanza mimi nimechukua kama demo kwenda kuwachukua moja moja kila wilaya, lakini baada ya hapa na imani nitatembelea wilaya zote ili kuwapa matangazo kwamba kuna ajira ambayo inatolewa, twendeni tukasome ili tuweze kupata hizi ajira kwa vijana na kina mama, kwa vijana na kina mama.
Na naomba nitoe wito kwa wanawake wenzangu, hizi kazi zinawezekana. Sisi tumekuja hapa tumekuwa trained kwa mwezi mmoja na nusu, tumeweza kutengeneza barabara kama ambavyo mtaiona, na barabara imara kabisa, na tunaweza na tunaona kwa kufundishwa tulipofundishwa tumeona kabisa tunaelewa. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu wote Tanzania nzima
Nitajie jina lako kwanza.
Mary Obadia Mbwilo,
wajitokeze. Chuo kiko Rungwe na wanafundisha kwa muda mfupi.
mjumbe wa Baraza Kuu Wanawake Taifa,
Kinaitwaje chuo?
Chuo kinaitwa ATTI, ni Appropriate Technology Training Institute.
nayewakilisha mkoa wa Mbeya.
Ni chuo cha serikali au chuo?
Chuo cha serikali ambacho kiko chini ya Wizara ya Ujenzi nafikiri.
Okay.
Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, hivi vitu vinawezekana.
Sawa sawa.
Hizi kazi zisionekane tu wanaweza kufanya wanaume, hata sisi wanawake tunaweza.
Okay.
Na ni teknolojia ambayo inatumia mitambo midogo midogo ambayo sisi kama kina mama tunaweza kabisa tukamudu.
Natarajia kugraduate
Kana mafunzo ni ya muda gani?
Mafunzo ni ya mwezi mmoja na nusu.
Baada ya mwezi mmoja anakuwa tayari mtu ameshaiva kabisa.
sasa hivi tumechukua kwanza rejista ili miundombinu niendeshe tumeshinda
Ameshaiva, ameshaweza kutumia kujenga barabara kwa kutumia teknolojia ya nguvu kazi.
Okay, shukrani.
Tumestiki kwenye barabara tu, tena ni barabara hizi za vijijini.
au mimi barabara.
Na nyenzo hasa unazozitumia
Tunatumia nguvu kazi, vifaa vidogo vidogo vya mikono na mitambo midogo midogo.
na uimara mnathibiti.
Uimara wa barabara ni mkubwa kwa sababu tumeshafanya tathmini ya barabara tulizozijenga kipindi cha nyuma, tumeona uimara wake mpaka saizi bado ziko vizuri.
Changamoto.
Okay.
Changamoto tunazopambana nazo, hii teknolojia watu hawapendi sana kuitumia, wanaona kama ni teknolojia iliyopitwa na wakati, lakini ni teknolojia ambayo inafanya kazi vizuri. Yaani ukilinganisha barabara zilizojengwa kwa mitambo na barabara iliyojengwa kwa nguvu kazi, naona uimara wake ni mkubwa kuliko za kwetu.
Kwa sababu tumeshafanya tathmini, tumeona barabara za TANROADS zinajengwa sana Rungwe kwa kutumia mitambo, lakini na sisi Rungwe kule kule tunajenga barabara za kutumia mikono, za kwetu ziko vizuri.
Labda kilomita ngapi kwa muda gani?
Kilomita tunaweza tukatengeneza kilomita 1 kwa wiki 6.
Naitwa Maria Kalinga.
Hapa unafanya nini? Hebu eleza.
Hapa ni meza. Natengeneza meza.
Unatengeneza meza. Na hii kazi umeanza kuifanya lini?
Lini?
Umeanza kuifanya lini labda? Na baada hapo unatarajia baada hapo utakuwa nani?
Mimi. Baada ya hapo nataka mimi nipate hii nikifanya hii kazi ili nipate uzoefu fulani hivi ili na mimi nikafundisha.
Okay. So wewe ni mkazi wa wapi?
Wasogea.
Sogea wapi?
Tukuyu.
Okay. Steven Katemba ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbeya.
Kwa pia mkuu wa mkoa anasema kwamba wanachokifanya hapa wanajenga misingi yao ya kufaidika na asilimia 10, wanajenga misingi ya kufaidika na asilimia 30 za manunuzi katika halmashauri yetu ya Mbeya.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ametembelea eneo hili la Inyala na kukutana na kina mama hawa wanaofanya kazi kwa kutumia teknolojia ya nguvu kazi.
Hongereni kwa kazi. Hongereni sana sana sana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa anawakilisha Busoke. Huyu ametoka mkoa wa Songwe, anawakilisha Kyela, Mbeya jiji, Mbeya vijijini.
Sawa kabisa. Sawa.
Rungwe hapa.
Sawa kabisa.
Kutoka hapa Inyala, wilaya ya Mbeya, mkoani Mbeya, ni mimi Rashidi Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.